The Real Goat mwenyewe NYASHINSKI, hip hop rapper kutokea nchini Kenya 254. Habari njema, ashasaini mkataba na Sony Music. Ni moja ya lebo ambapo inafanya vizuri kwa tactics za kurekodi muziki wa mastaa mbalimbali hapa bara la Afrika, ipo pale South Africa. So this humble man NYASHINSKI ni moja ya wasanii ambapo wameweza kufaidika sana kwa kupata bahati ya kusaini mkataba wa Sony Music, lakini vile vile kuna wengi ambapo walisaini mkataba na hii nyumba ya Sony Music hapa East Africa. Maana tuliona msanii Alikiba kutokea Tanzania, tuliona Rose Muhando pia, na tulimuona Young Lunya pia ni moja ya rapper ambapo aliweza kusaini mkataba wa Sony Music, lakini hao wote wamechechemea kabisa, waonekane kwa industry. Pia tulimuona Abigail Chams aliweza kusaini mkataba na hii nyumba ya Sony Music. Wengi imeleta mfurutano hapa mtandaoni, wengi wanataja kuwa NYASHINSKI anaenda kupotea na hii lebo ya Sony Music, na wengi wamezungumza na kuleta fact kwa sababu tuliona wasanii kibao ambapo waliweza kusaini mkataba na Sony Music. Sasa hivi hawaonekani kabisa kwa mziki. Tunamuona Abigail Chams ni mmoja wa wasanii ambapo walianza mziki kama wanavuma kabisa. Tulimuona Alikiba kipindi alisaini mkataba na Sony Music, kweli alipotea, na tuliona Rose Muhando sasa hivi ajulikana kwa wapi. Na vile vile tulimuona Young Lunya ni best hip hop rapper kutokea Tanzania, sasa hivi haonekani kwa industry. Ndio maana sasa hii yote inafuruta kupatia pressure NYASHINSKI kuwa anaenda kupotea, na ni mmoja wa hip hop rapper wazuri kutokea Kenya. So kipindi mashabiki na watu wengine pia tunaona kupotea kwa NYASHINSKI ndani ya career yake ya muziki kupitia Sony Music, kwa sababu ni wengi ambapo walipitia pale na wakanyamaza kabisa, sasa hivi hawaonekani kwa industry, lakini kwake ashaona future ndani ya Sony Music, kwa sababu Sony Music ni moja ya lebo ambapo ina approve na ina push muziki wa msanii ng'ambo Marekani na England pia. Lakini hapa Afrika kusema ukweli hakuna msanii anafanya vizuri akiwa ndani ya Sony Music. Sasa hii ndiyo inaleta utata sasa kwa mashabiki na watu wengine ambapo wameweza kutoa feedback kwa hiki ambapo kinaendelea kwa NYASHINSKI, ambapo alienda pale Johannesburg kusaini mkataba na Sony Music, na sasa hivi deal ishaivana, deal done, ishakuwa tayari kabisa. So this time around NYASHINSKI ni mmoja wa wasanii ambapo wapo chini ya Sony Music. Kiukweli tumtakie heri na kufanikiwa, tusikompare kwa sababu kila mtu anakuwa na bahati yake wakati anatafuta mkate. So labda itakuwa kitu kizuri kwa career ya msanii NYASHINSKI, kwa sababu yeye ashaona future labda ndani ya Sony Music, labda itampush kufika ng'ambo na vile vile kuinua muziki wa Kenya, kwa sababu we need to see industry music ya Kenya ikiwa inapeperushwa pale ng'ambo. Hiyo ndiyo matumaini yetu. Tunajua kweli hakuna nabii kwao wala hakuna mtume kwao this time around, kwa sababu tumeona kile ambapo kinaendelea. How comes msanii Diamond Platnumz anakuwa the most watched artist in Kenya miaka miwili ambapo inafuatana, kwa sababu kuanzia mwaka 2024 Diamond Platnumz ni msanii ambapo alikuja akiwa nambari ya kwanza na msanii wa karibu alikuwa sijui nambari ya 6 hapo. This time around mwaka wa 2025 mwanamuziki wa Kenya ambapo aliangaliwa sana kwa mtandao wa YouTube alikuja nambari ya 8, huyo ni Bien. Hii inaonyesha kutopenda muziki wetu kama wa Kenya. Hii sasa ndio inafutia wasanii wetu kujitafutia nje, kwa sababu tushafahamu kuwa hakuna nabii kwao. Kipindi tunamsifia Diamond Platnumz, Rayvanny na wasanii wengine wa Tanzania, unapata Tanzania wanasifia msanii Bien. Kipindi tunasifia marapa wengine kutokea sehemu mbalimbali, unapata Rwanda wanamsifia Khaligraph Jones, kwa sababu tushafahamu hakuna nabii kwao. Au wasanii wa Kenya wanapendwa mataifa mengine, hapa kwetu tunapenda Wasanii wengine. Hii ndio inafuta, yani wasanii wanajipata, yani wanaenda kutafutia mataifa mengine. Tusichokifahamu au the real secrets kwa msanii Nyashinski kwenda kujiunga na Sony Music kwake, maybe ashaona dalili ya kwenda kufanya makubwa kupitia Sony Music, either kurekodi muziki wake na tactics nyingi ambapo anaenda kugeni, kwa sababu kuna brand nyingi ambapo ziliweza kupitia Sony Music. Hii inafurutia wasanii wengi kujiunga na Sony Music ili waweze kugain the more things kupitia Sony Music. Nikushukuru kwa ambapo umekuwa nasi tukianza mpaka sasa hivi. Olivisoro7 Media TV.